Diamond Platnumz ametua katika visiwa vya marashi ya karafuu, tunakuwa tunazungumzia Zanzibar, na kubwa zaidi ambalo limempeleka kule Zanzibar ni kwa ajili ya kumalizia maandalizi albamu yake ambayo itatoka mwaka huu wa 2021. Sasa miongoni mwa story ambazo zimekuwa trending katika mitandao ni kwamba inasemekana eti Harmonize amemkimbia na kuamua kumpa heshima kama baba, kumwacha pale visiwani Zanzibar na Harmonize kukimbilia kule Nairobi nchini Kenya kwa ajili ya watu Waswahili wanasema kwamba ku have good time hivyo, yani unajua eh? Sasa kuna komenti nyingi sana ambazo zimekuwa zikitrend katika mitandao, watu wanatupia dongo huku, wengine wanatupia dongo huku. Sisi kama Mwendokasi TV tukaamua kukaa hapa kupiga story mbili tatu, lakini kubwa zaidi ni kukuletea taarifa wewe kama mtazamaji uweze kujua kinachoendelea. Naitwa Fatma, niko na ndugu yangu wa karibu.
Kide the best. Oh yes, sasa kama alivyosema Fatma ni kwamba ile vuta ni kuvute, huyu akienda huku, huyu anaenda huku, bado inaendelea pia. Tunafahamu ilianza kwa Diamond Platnumz mara baada ya kuweza kusafiri kuelekea nchini South Africa, ambapo kubwa lilimpeleka kule ilikuwa ni maandalizi ya albamu yake, ambapo alikuwa na mtayarishaji wa muziki nchini Tanzania S2 Keys. Tukashuhudia pia Harmonize akafunga vilago vyake akiwa na timu ya Konde Music Worldwide wakiwemo Country Boy, Ibra, wote wakatimkia nchini Nigeria. Ikasemekana kwamba naye pia akaenda kwenye maandalizi yake ya album, japo mitaani kulikuwa na story kwamba album ya Harmonize imeshakamilika, so kilichompeleka Nigeria wakashindwa kukielewa, ikatajwa kama vile ni mambo ya kuiga. Leo pia tunashuhudia Insta story ya Diamond Platnumz akituinform kwamba ameshafika Zanzibar na issue kubwa iliyompeleka ni final session ya album yake mpya ambayo pia ameongozana na mtayarishaji S2 Keys. So issue inabakia katikati kuwa Diamond amefika Zanzibar pia ni wiki au siku kadhaa tu mara baada ya Harmonize pia kutia timu. Harmonize ametinga lini ilikuwa ni Zanzibar? Amechukua hata siku ngapi?
Hata wiki haijaisha kwa sababu Harmonize ameenda ilikuwa ni kwenye Eid al-Fitri, na toka Eid imeisha ni kama siku 4 sasa.
Yeah, kwenye
Kwa hiyo hakuna hata muda mrefu. Comment kubwa kwa mashabiki wanasema kwamba ni nani aliyemuiga mwenzao kati yao, kati ya Harmonize au Diamond Platnumz. Lakini tukienda katika uhalisia, aliyetangulia Zanzibar ni Harmonize, alafu akafuatia Diamond Platnumz. Nimepita katika Instagram page ya Juma Lokole, mmoja kati ya watu wa karibu na Diamond Platnumz, akasema kwamba kuna kijeba mmoja amekuwa akiiga sana, na baba ni baba tu siku zote, kijeba hata ufanyeje huwezi kulingana na baba yako. Watu wakaanza kucomment kwamba kijeba anayezungumziwa pale ni Harmonize na amekuwa akimuiga Diamond Platnumz kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Sasa swali ni kwamba kuiga ni nani? Yani anayeiga huwa ni yule anayetoka nyuma au anayeanza tayari kufanya jambo?
Lakini kwa sababu ya uhuru wa maoni, mi siwezi kuwalaumu sana mashabiki. Of course mi naweza kuangalia ukubwa wa kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa mfano, Harmonize ndio wa kwanza kufika. Pia alitupostia mapokezi yake pale Zanzibar.
Yes, nyomi kama lote
Ni makubwa sana ya nyomi kama lote. Diamond tumeona hizo clip ameposti, lakini ni kupitia airport. Amefika airport zake nini mabegi kama kawaida, alafu tunaona amefikia katika hotel kubwa ile kama kawaida ya kitalii. So mi nadhani siwezi kusemea sana kwenye kuiga isipokuwa ni mpango kazi tu. Ila swala la Harmonize kufika Diamond naye kuondoka kwenda Kenya kidogo ndo inanipa utata.
kwamba amemkimbia au?
Inawezekana pia ni kupeana nafasi I think, kwa sababu nafahamu maeneo ya bata Zanzibar ni machache, wanaweza kukutana Forodhani pale kwenye vyakula nini, kwa swala lingine tena.
Yes, wangeleta nani nyingine sana. Yeah, kwa sababu pia au labda alitaka aone kama Diamond Platnumz kule Zanzibar na kijiji kama chake au vipi?
Maybe, lakini hatuwezi kujua, tusubiri tuone, kwa sababu Diamond pia bado hajashow mtaani. Nadhani ni kutoka airport mpaka hotel.
Yes, kuna mengi ambayo yanaendelea katika mitandao, lakini ukiwa kama mtazamaji unaweza kutuambia point yako iko vipi katika hilo, kwa sababu katika Instagram huko, sijui Facebook na Twitter ndio ambapo mjadala mkubwa kwamba Harmonize na Diamond Platnumz ni wasanii ambao wamekuwa wakiigana sana.
So anything can happen.
Achana na mambo ya kununua views, achana na mambo ya views sijui amefanyaje. Kubwa zaidi ni Diamond Platnumz kutua Zanzibar, alafu Harmonize akaelekea kule Nairobi nchini Kenya. Lakini kitu kingine ambacho Kide nimekiona watu wanahoji, Harmonize kupitia Insta story yake anasema tayari amekwishamaliza maandalizi album yake. Ni kitu gani kimempeleka Nairobi kwa kuguess?
I think ni kuchukua tu ile unasema ni good time ambayo pia haikatazwi. Mimi nadhani haikatazwi, lakini pia Harmonize ziara zake nyingi tumeona kama Nigeria pia Ni baadhi ya wasanii wake ndio wamekutana na wasanii wakubwa, kwa mfano Country Boy kukutana na wasanii wakubwa kama kina Simi, umeona Davido.
Davido.
Unaweza ukaangalia jinsi gani ambavyo labda ilikuwa ni kufungua channel kwa vijana wake, kwa sababu si jambo geni kwa Harmonize kukutana na wasanii kama wale. Mimi nadhani amefanya kitu fulani.
Kwa nataka kusema kwamba ameenda Kenya kumkutanisha Ibra na Tanasha au?
Anything can happen. Harmonize ana connection, Diamond pia ana connection. Hatuwezi kujua kama ambavyo Harmonize ametangaza ukubwa wake Zanzibar baada ya kututajia majina makubwa ya wasanii wetu ambao waliwahi kufanya vizuri pia kina Berry Black na nini, ndivyo ambavyo inawezekana Diamond naye pia ametengeneza connection kama hiyo. So sijui nani kaenda kukutanishwa kule, sijui.
Yes, komenti yako ni ya msingi na ya muhimu sana katika hili, utuambie unachukuliaje, kwa sababu Harmonize ameonekana kama vile kurushiwa madongo sana, anachambwa kwamba amekuwa akimuiga sana Diamond Platnumz, lakini kikubwa ambacho Diamond Platnumz ametujuza kwamba anapotuambia anafanya maandalizi album tusichukulie mchezo. Hili unalizungumziaje?
Yeah, anasema trust me when I say my album is coming, the real music is coming. Sawa, eh? Anaposema album yake inakuja ni kwamba mziki wa kweli kabisa unakuja. Mimi nadhani hii ni mwendelezo wa majigambo.
Subiri hapo hapo, mziki wa kweli, kuna watu wana mziki wa uongo.
Hapana, ndio nilikuwa naenda kuelekea sasa kusema. Mimi nadhani haya yote hatuwezi kutafsiri. Just hizi ni mbwembwe kama vile ambavyo mabondia wanakutanishwa alafu wanapimana uzito, eh. Unachekigi mbwembwe ambazo zinakuwa pale. End of the day mshindi atajulikana. So mimi nadhani kama ambavyo Harmonize alifanya pia kuambia watu kwamba huu ni mwaka wake, ndivyo anachokifanya Diamond pia. Kutisha tu ile kwamba bana, mimi album yangu itakuwa kali na nini, lakini sidhani kama itakuwa ni hivyo ambavyo tunaweza watu wakaiogopa kama sisi. Sisi ni mashabiki ambao tunasubiri tu kuweza kuzitazama zote, lakini kwa wao kama wao ndo wanaelewa ile hofu walionayo once mtu anaposema vile, kwa sababu Harmonize alianza kwa wasanii wake, Angela akimwangalia namba zake zinavyokuwa, akarudi kwa Akili pamoja na Chidi akidai kwamba kila mmoja na album yake inakuja pia. That's why akasema huu ni mwaka wangu, yani amini hilo, umeona. So Diamond naye pia leo amewambia watu kwamba hivyo anaposema album yake inakuja, you just get yourself ready, kwa sababu inakuja ni mziki halisia, the real music is coming. Sijui.
Okay, tukae tusubiri kitakachokuja kutoka Diamond Platnumz. Lakini moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wamemuunga mkono sana Harmonize katika mitandao ni jambo la Harmonize kutaka kuwakutanisha wasanii wa Zanzibar na kufanya kolabo nao, kwa sababu tukifuatilia toka Mwenyezi Mungu amemchukua mama yetu The Red Bikidude na kina AT wamepoa poa hapa, kina Baby J Zanzibar kwa sasa hivi hakuna msanii ambaye yupo katika ile A-list ya wasanii wa Tanzania, na tunafahamu kwamba Tanganyika na Zanzibar zilipoungana ndipo ambapo tuliipata Tanzania. Sasa we ni nini? Nimepaliwa.
Tuendelee. Atakapotoa tuendelee. Tunaenda kumaliza.
Tunafahamu kwamba Tanganyika na Zanzibar zilipoungana ndipo ilipopatikana Tanzania. Sasa mambo kama haya ya jambo kama hili ambalo Harmonize ameamua kulileta katika mitandao ni jambo kubwa sana. Ukiwa kama shabiki wa muziki mzuri na unaitakia mema industry ya muziki kwa Tanzania, una lipi la kusema katika kauli hii ya Harmonize?
Mi nadhani ni mwendelezo wa jicho lake la tatu. Once Harmonize anapofika sehemu huwa anaangalia sana namna ya kuweza kupita upande fulani. Tunafahamu kwamba kila anapofika sehemu huwa lazima afungue milango aidha ya kwake ama ya watu wengine pia. So kwa Zanzibar ameona fursa nzuri ni kuweza kuwaangalia hawa wasanii ambao waliweza kufanya vizuri sana, kina Berry Black na kama ulivyosema kina AT, na kama itakuwa ni ngoma moja pia, mimi naamini kwamba itakuwa ni boom, ni hit, itakuwa ni ngoma kali sana kwa sababu waliwahi kufanya vizuri na sina shaka na uwezo wa Harmonize kuna upande mzima wa kuswitch. So mimi nadhani alichokiangalia ni hicho, kuweza kutoa heshima. Akikuta sehemu msanii anafanya vizuri, kwa mfano alivyoendaga South Sudan, akaenda kufanya na yule jamaa yetu yule John Frog. So unaweza ukaangalia jinsi gani ambavyo huwa anafika sehemu anaichungulia fursa zaidi anapita nayo. Sijui kwa Diamond itakuwaje kitendo cha kwenda Zanzibar, kipi kipya kitakuwepo, lakini kama ni final session inaenda kufanyikia kule kwa uwezo wa S2 Keys, kwa mali kusema mali asili ambazo wanazo Zanzibar, kuanzia vitu vingi, mazingira mpaka watu, kuna chochote kinaweza kutokea pia. Yani lazima kuna kitu kitaenda kufanyika pia. Nafahamu mahadhi ya Zanzibar katika muziki pia hatuwezi kujua. Na Diamond pia unakumbuka hadi tarabu anaimba. So
Yes, na goma lake lile alitoa Nabi Khadija Omar Kopa mpaka leo limekuwa gazuri.
ukajua.
Lakini pia mashabiki wanakuomba Harmonize, najua pia unatufuatilia kupitia Mwendokasi TV, usiishie kwenye maneno. Mashabiki wanasema pamekuwepo pana vitu vingi sana ambavyo Harmonize huwa Na vinaishia njiani. Jambo hili la Zanzibar ni jambo kubwa la muhimu na la msingi sana. Kama utalichukulia katika seriously, basi utakuwa umefanya kitu kikubwa sana katika game ya muziki wa Tanzania, na hata leo ukitokea ukachukuliwa na Mwenyezi Mungu, basi itakuwa ni jambo la kukumbuka. Kwa hiyo jambo hili lifanye likawe kwenye serious kama vile ambavyo uliandika kupitia Instagram page yako. Mimi naitwa Fatma, komenti yako ni ya muhimu na ya msingi sana. Niko na ndugu yangu wa karibu, huwa napenda ataje jina lake mwenyewe kwa sababu kuna sound fulani huwa naipata afu na enjoy. Wacha kuambia anaitwa nani.
I go by the name Kide the Best kupitia Instagram na Facebook. Follow me, I'll follow you back. This is Mwendokasi Updates. We out.